Vijana na nyinyi, wacheni niwaambieni, nataka msikize hivi vizuri. Wanaita kodi wa Tanzania, lakini sisi tunaita ni mawaidha na mistari. Kama uko tayari umejipanga, unataka kuoa kijana mdogo, unisikize vizuri. Kama uko tayari umejipanga, unataka kuoa, unataka kuoa kabisa, umeona sasa mimi nimefikia, nimejipanga. Kujipanga ni nini kijana, ukiwa unataka kuoa? Sio ati kurupuke tu uende ukaoe mtu, hapana. Kuwa na nyumba mahali utaleta yule mwanamke. Kwani ukimuoa utampeleka kwa ndugu yako ama kwa rafiki yako? Kuwa na nyumba, kuwa hata na kakitanda, hata kama na kagondoro pale. Kwa sio ati unamwambia njoo tuanze maisha. Wasichana wa siku hizi wajui hivyo, ati akuja alale chini hawezi. Mtafutie kitanda na mattress uweke pale, tafuta ka gesi kadogo uweke pale, kale ka 3,600 uweke pale. Tafuta tu kakitu ka TV kadogo uweke pale, ili akija kidogo utakuwa unamshawishi kidogo, tutaendelea kutafuta vitu polepole na atakuelewa. Sasa kama umejipanga na moyo unataka kuleta jiko pale kwa nyumba, nataka nikuambie hivi. Unaona wanawake wako town, unaona wanawake, mtu ameenda pale town anafanya kazi mwenyewe, amejipeleka pale aanze kufanya kazi mwenyewe, amejilipia tikiti kutoka kwao, amebebwa na trailer huko, haujui alibebwa na ushirikiano gani huyo dereva mpaka kaletwa pale kwao. Ukae mbali na wao kabisa kijana, nakwambia. Mwanamke amejilete town mwenyewe kujitafutia, ni ngumu kumbadilisha akuwe bibi. Ili usikize vizuri, mwanamke ajilete town mwenyewe kujitafutia, si rahisi kumbadilisha akuwe bibi unless uwe uko na uwezo kupita kiasi. Si mwanamke wa kumwambia njoo tuanze kutafuta, unless uwe tayari uko na mali yako, utafaulu. Ama unless na kuwasema kwa wewe kijana, wewe kijana ndio nasema kwako, si rahisi kubadilisha huyu mwanamke, si rahisi kabisa kumbadilisha. Pengine uwe uko na nini, uwe uko na uwezo kupita kiasi, maanake yule mwanamke yeye ako na mipangilio yake, anafanya mambo, ako na boma lake tayari pale, anapanga mipango yake, kupangua ile mipango yake yote, kupangulia wale wanaume alikuwa nao wote, kwa utachukua muda kumshawishi bwana nizali, utachukua muda huyu kumchenja kwa bibi yako ni ngumu. Sasa nakushawishi hivi, ukishamaliza kujipanga hivyo, hata kama uko town, enda kule kwenu kijijini, kule nyumbani kule bara kwenu, kule kunaitwa up country, enda kule utafute kabibi, utafute mwanamke kamwana kasichana kenye kako pale nyumbani, akajefanya kazi mahali, kanaishi pale chini ya babake na mamake, sheria zake. Enda utafute ako akajai kujua lolote kuhusu town ama kufanya nini kuhusu town, ukachukue na ushakachukua, ushakubaliana nao, umekatoa kwa bibi yako, kwa mamake na babake, ukuje na wao town. Kale itakuwa ni kama venye mtu nunua memory card ambao haijawekwa nyimbo. Sasa hiyo memory card yako umechukua kule kijijini, utaanza kuiweka nyimbo pole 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 mpaka ifikie ile kiwango unataka. Na uchunge usiweke nyimbo mpaka zikose space za kucheza, itaharibika. Weka nyimbo taratibu pole pole hiyo memory card. Manake kumuoa huyu mwenye ako town amejileta mwenyewe ni kama memory card tayari imenunua kwa mtu na iko na nyimbo zake. Sasa ile memory card iko na nyimbo zake, kuzifuta zingine unafuta hazitaki kufutika. Na kama hujajua hiyo memory card utakuwa ukisikiza unasikiza nyimbo zenye mtu mwingine aliweka. Manake zitakuwa bado ziko hapo ndani. Sasa chukua kasichana kwa kule kijijini ambako kajajua maisha na ukae nako bamba tu bamba. Usikaachie, manake pia ukikaachia katabadilika. Usione wengi wako town kule ukafikiria waliokuja town ati sababu wengine waliletwa hivyo hivyo kama venye unamleta hivyo. Kwa hivyo ni ukae chonjo, ukae nako bamba tu bamba, uwajibike kama mwanaume, kama kijana uwajibike kabisa. Kila na usikaachie, kakae town nyumbani, town nyumbani ili kakae, na usikaachie ati mnakaa ati venye wazungu wanasema mkae. Hapana, ni ukae chonjo. Kama ni watoto hakikisha umepanda mbegu za kutosha pale kama Kiafrika. Hiyo inatosha kabisa kuweza kufanya nini? Kuweza kumtuliza yule bibi. Lakini ukimwacha mzae mtoto mmoja, baada ya miaka 10 mzae mwingine, hiyo ni urongo. Huyo ataenda. Bandika, wekelea watoto juu kwa juu kama watano mara moja. Mwachie hapo sasa. Hakuna kitu atafanya sasa hapo. Mwachie, utashughulika mambo yako vizuri. Umesikia vijana? Hiyo ni ushauri nawapatia nyinyi vijana saa hizi.